Rudia, hawakuthubutu kufanya haya nikiwa mbunge na tukiwa na manispaa ya ACT Wazalendo. Wanajua tusingekubali. Turudisheni manispaa, tupelekeni bungeni, nipeni Uledi aende kwenye manispaa, tutawalipa fidia, mtarejeshewa maisha yenu kama yalivyokuwa kabla. Nimetembea kwenye kata yenu, nimeona ubovu wa miundombinu, namna diwani amekaa miaka 10 ameshindwa kupitisha hata greda. Vijana wa bodaboda wananiambia wanawasha bodaboda, abiria mmoja shilingi 1000, mafuta yanayoishia lita 1, hasara. Lakini na nyinyi kwa sababu ya ubovu wa barabara za mitaani huku zinazokuja machinjioni, gharama za bodaboda zinakuwa kubwa. Bajaji hazifiki huku sasa hivi kwa sababu hamna njia ya kupita. Mama akizidiwa anahitaji kujifungua, vigumu sana kumsafirisha, gari haziingii. Mambo haya yote nitayakomesha. Nina rekodi hiyo pamoja na baraza langu la madiwani. Tumejenga mabarabara katika mji huu. Nipeni miaka 5 tutaifungua machinjioni. Tutajenga barabara ya Kasulu Road, tutajenga barabara za ndani, kwa sababu mipango tunayo, nia tunayo, na uwezo tunao, na maarifa tunayo, tumekwisha waonyesha. Kama mnataka kuondoa kero hii, chagueni diwani wa ACT Wazalendo na chagueni mbunge wa ACT Wazalendo. Nimekutana na makundi ya watu, wamenieleza tatizo la NIDA, kwamba hampewi namba za NIDA, hampewi vitambulisho vya NIDA. Mkienda kwa watendaji kukusanya, kuchukua vitambulisho, mnaambiwa mpeleke vyeti vya kuzaliwa vya mababu, vyeti vya kuzaliwa vya mabibi, mkaonyeshe makaburi ya mababu. Wamakonde wanaambiwa wafanye hivi, Wamasai wanaambiwa wafanye hivi, Wahaya wanaambiwa wafanye hivi. Kwa nini watu wa Kigoma tu? Kwa nini watu wa Kigoma tu? Nipeni hii kazi. Mimi ndiye mtetezi wenu wa haki yenu ya uraia. Nimejipambanua kuwapigania muda wote, bila kujali itikadi, bila kujali mnatoka wapi. Kila mtu wa Kigoma anayepata kero ya uraia, nasimama kifua mbele kutetea. Nichagueni, tutamaliza tatizo la NIDA. Nitakuwa nashinda makao makuu ya NIDA mpaka mkurugenzi wa NIDA awape haki yenu ya vitambulisho. Nitaendelea kuwapigania uraia. Sisi nchi hii, sisi ni raia kama ilivyo watu wa Mbeya, kama ilivyo watu wa Arusha, kama ilivyo watu wa Kilimanjaro, kama ilivyo watu wa Kagera, kama ilivyo watu wa Mara. Haiwezekani Mkuria wa Tarime ambaye ukoo wake mjomba yuko huku, shangazi yuko huku, aonekane ni Mtanzania zaidi kuliko mtu wa Kigoma. Nitawapigania kama ambavyo nawapigania Watanzania wote. Uraia, NIDA, suluhu yake ni chagueni kuwa mbunge, nipeni na madiwani, twende tukatetee haki zenu. Mtapata NIDA, mtasumbuliwa uraia, na mkisumbuliwa nitakula nao sahani moja. Nimepata taarifa kuhusiana Na kero za ajira kwenye viwanda, kwamba watu vijana wetu hawaajiriwi kwenye viwanda. Viongozi wa serikali za mitaa wanatoa ajira kwa rushwa. Vijana wanapoenda kutaka ajira wanaomba rushwa. Nichagueni kuwa mbunge wenu, nitakutana na wenye viwanda wote, tutakuwa na kikao cha ujirani mwema kukubaliana kama sehemu ya kuhudumia jamii, wanaita corporate social responsibility, kipaumbele cha vijana kuajiriwa kitakuwa kwenye kata za jirani na vile vile ndani ya manispaa. Tutakaa na waajiri, tutakaa na wawekezaji, tutakaa na wenye viwanda na kujadiliana na kukubaliana namna gani ambavyo mtapata fursa za ajira. Huo ndio uongozi, na mimi nitatoa huo uongozi, na nina hakika hamna mashaka na uongozi wangu. Mna mashaka? Mna mashaka? Mna mashaka? Nipeni uledi kwa diwani, na wale wa nje ya machinjioni nipeni madiwani wa ACT Wazalendo. Tutahakikisha tunatoa kipaumbele cha ajira kwa vijana wetu. Hapa tunawagombea, tunamgombea udiwani na tunamgombea ubunge. Mimi nayegombea naye ubunge sina haja ya kumwelezea, kwa sababu nyinyi mnajua zaidi kuliko mimi. Hata kwenye familia sisi wote ni watu wa Kigoma, wote wagombea wote ni watu wa Kigoma, ni ndugu, si ndio? Lakini hata kwenye familia kila mtu ana majukumu yake, si ndio? Ndani ya familia zetu tukikaa vikao vya familia, mnataka kutuma posa mahala, kuna watu mnaweza kuwatuma na kuna watu mnasema huyu Ali huyu hapana, tusimtume, si ndio? Au kuna ugonjwa, kuna mgonjwa, mnakaa kikao cha familia, mnajadiliana, mnajua nani wa kumwita na nani wa kutomwita. Lakini pia kama kuna kikao cha familia, kuna harusi, anatakiwa mtu wa kufurahisha harusi, wa kuchekesha waliokuja kwenye harusi. Mnajua nani wa kufanya kazi hiyo, si ndio? Kila mtu kwenye familia ana wajibu wake, lakini wote ni wanafamilia. Wa kumtuma kwenye posa, mtamtuma huyo jamaa kwenye posa? Au pakiwa na mgonjwa, mtamtuma huyo jamaa? Lakini pakiwa na kuchekesha maharusi, itakuwa kazi yake hiyo, au sio? Pakiwa panahitaji uongozi, kwa sina haja ya kufafanua, kwa sababu watu wa Kigoma najua mmeshaamua, mmeshajua pumba na mmeshaziweka pembeni, au sio? Au sio? Au bado hamjaamua? Mbunge nani? Mbunge nani? Sasa kwenye udiwani, huyu bwana anayegombea kupitia CCM hapa, tulikuwa naye ACT. Tulikuwa naye ACT. Tangu tumeingia 2016 ndani ya baraza, tulikuwa na kazi kubwa ya kubadilisha mji wetu, kupitisha miradi mbalimbali. Shule yenu hii Tuliongeza madarasa jumla 7 kwa sababu lengo letu tulikuwa tunaitaka shule ya Kichangachui iwe na kidato cha 5 na cha 6 mchepuo wa sayansi, kwa sababu tulikuwa tunajua viwanda vinajengwa, vijana wakisoma sayansi watapata maeneo ya kwenda kufanya mazoezi ya vitendo ndani ya viwanda. Tukajenga madarasa 7, tukajenga maabara 2 hapa Kichangachui. Tumeondoka, hawajaweza kuifanya hiyo shule ya high school. Buronge tuliacha tumefanya. Tulivyoondoka wakashindwa Kasingirima kuifanya kuwa na high school, na tukajenga na shule ya sekondari Kigoma pale Rubengera, tuliongeza madarasa. Huyu mbunge diwani wenu hapa tulikuwa naye tukipanga mipango yote hiyo. Huyu ni miongoni mwa madiwani kati kati ya safari wakapanda meli ya wali, wakanunuliwa na Polepole. Polepole ambaye alikuja hapa kwetu kuzuia miradi yetu, na hata wao kwenye mkutano wao wa ufunguzi wa kampeni wamesema kwamba Polepole alizuia mradi wa soko la Mwanga, alizuia halmashauri yetu kuongeza mapato. Huyu bwana akaenda kuungana na mtu ambaye anazuia maendeleo ya Kigoma. Wanaomwita Alhaji Msaliti wamepatia sana. Huyu bwana hafai kuwa diwani, hafai. Nasikia anazunguka huko anawatisha watu, anawaambia Wabembe eti yeye akichaguliwa watafute pa kwenda. Shabani Huseni, Shabani Huseni, Shabani Huseni, nakuita mara tatu, nakupa onyo, acha kutisha watu, wewe si lolote si chochote. Na afunge virago, kwa sababu diwani anayeingia ni Uledi, na tutamumchague Uledi kuwa diwani. Huyu bwana amewasaliti, ametuacha njiani. Tunapambania mji wetu. Kaja katibu mwenezi wa CCM anaharibu mipango yetu ya maendeleo. Huyu bwana akaungana naye, wakalipwa, wakapewa fedha, wakasafirishwa kupelekwa Dar es Salaam. Huyu bwana hatufai, hafai kuwa diwani, na waomba mumkatae, mumchague kijana Uledi. Mmenielewa? Na akome kutisha watu, akome kutisha watu. Kama anawaambia watu wa machinjioni sio raia, atawapeleka immigration. Yeye ni raia wa wapi? Makachaguliwa na hawa anawaita sio raia. Akome kama alivyokoma kwenye ziwa la mama yake. Machinjioni oye! Uledi njoo. Mmemuona Uledi? Si ni kijana mzuri kabisa? Huyu kijana ni katibu wetu wa vijana wa chama wa mkoa wa Kigoma. Chama kimemwamini na chama kimemleta kwenu ili awe diwani wenu. Tunawaomba watu wa Machinjioni mumunge mkono kijana huyu. Ni kijana mwenye adabu, ni kijana mwenye utii, ni kijana ambaye atakuwa diwani bora, ni kijana ambaye atakuwa kiunganishi kati yangu mimi mbunge na nyinyi watu wa Machinjioni. Kwa kushirikiana naye tutaondoa kero ya miundombinu ya barabara kubwa na za ndani katika kata yenu.
Kwa kushirikiana naye tutakaa na wawekezaji kuweka mpango maalumu wa vijana wa kata hii kupata ajira viwandani. Kwa kushirikiana naye tutapigania haki yenu ya uraia na mpate NIDA. Kwa kushirikiana naye tutapambania watu waliodhulumiwa, waliovunjiwa nyumba zao ili waweze kulipwa fidia. Naombeni mniletee Uledi kama diwani kwenye kata hii. Uledi, wasalimie wapiga kura wako, waombe kura kisha tumalize.
Machinjioni, habarini za jioni. ACT Wazalendo, Mwami mmemuona? Wangapi kura za ubunge kwa Mwami? Aya, asanteni. Kama alivyosema ndugu Zitto Zuberi Kabwe, mimi naomba niombe kura na nina mambo mawili ya kuzungumza.